Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Wilaya ya Mjini Ali Hamisi Mohamed amesema usafi ni jukumu la kila mtu kufanya usafi wa mazingira katika maeneo anayoishi. Mkurugenzi huyo ameyasema hayo katika kuadhimisha Siku ya Afya ya Mazingira Duniani, ambapo Baraza la Manispaa Wilaya ya Mjini limefanya usafi katika nyumba za wazee kwa lengo la kuweka mazingira safi ya mji.
Na sisi leo tumechukua hatua ya kuja kuungana kwa pamoja kati ya manispaa pamoja na watu wa Wizara ya Afya kuja kufanya shughuli hii ya kuwasafishia wazee wetu. Mimi niwashukuru sana kwa kuitikia wito pamoja na sisi kuja kuungana katika jambo hili ambalo ni adhimu kwetu sote, kwa sababu afya ni mazingira, ni afya. Kwa hiyo tumechukua jitihada hii ya kuja kusafisha katika eneo hili ili kudumisha afya za wazee wetu pamoja na sisi. Ni majukumu yetu ya msingi kama alivyozungumza mkurugenzi, na tunatakiwa tufanye kweli kila kipindi, na sisi tunakuwa tunafanya kila baada ya mwezi katika maeneo tofauti tofauti ya mji, kwa sababu tunadumisha hizi afya zetu za wananchi katika ile eneo. Kwa hiyo na nyinyi niwatake tu, panapotokezea shughuli zetu hizi za kitaifa, basi tuendelee kushirikiana kama vile ambavyo tulivyoshirikiana katika shughuli hii adhimu ambayo imetuwezesha kutoka katika majukumu yetu ya msingi tukaja katika majukumu yetu pia ya msingi. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungumza sana, niwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu huu adhimu kwa kujumuika nasi katika shughuli hii yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana, hongereni sana, na Mwenyezi Mungu awajalie muwe na moyo huo huo wa kulitumikia taifa kama alivyozungumza mkurugenzi kwamba kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ni usafi katika maeneo yetu. Kwa hiyo na sisi tujitahidini kufanya usafi katika maeneo yetu hii haya ili maeneo yawe nadhifu na yenye kupendeza.
Kwa upande wake, Dr. Salim Slimu ambaye ni mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Zanzibar amesema kuweka mazingira safi inasaidia kuondokana na maambukizi mbalimbali ya mazingira na kutoa wito kwa viongozi kuwa na tabia ya kufanya usafi hata kwa mwezi mara moja.
Ukiwa na mazingira mazuri, basi hata vile vimalea vinopelekea kuwepo ili mbu wapate kuja kuchukua na kusambaza malaria vinapungua. Kwa hivyo, kwa niaba ya Wizara ya Afya nataka kukuponi hongera za hali ya juu kwa kutenga muda wenu kuja kufanikisha zoezi hili, lakini vile vile ikawa kama ni ujumbe kwa sehemu nyingine za nchi ziweze kutekeleza majukumu ya kuhakikisha tunaweka mazingira yetu katika hali inayokubalika. Juhudi zenu zinahitaji kupigiwa mfano, kwa sababu pengine kutokana na uwepo wenu hapa watu wengi watakuwa na uelewa ya umuhimu wa siku hii. Na kuweko kwenu kwa hivi wingi inaonyesha kwamba kuna mwelekeo mzuri wa kitengo hichi cha afya mazingira kufanikisha malengo ya kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa rafiki kwa kuboresha afya zetu. Nahisi kwa hili tuliloeleza leo hapa, vitu muhimu sana, vitu kama hivi viwe kwa endelevu. Tusifanye mara moja alafu tukaondoka, tuwe tunafanya haya mambo kama inawezekana at least kila mwezi mara moja. Kwa sababu tukiondoka hapa tukisema tu tena mwakani, basi patakuwa pana msitu hapa. Lakini tukifanya at least kila mwezi mara moja, tunaweza tukajikuta kwamba kwa muda wa mwaka kila sehemu ya nchi yetu imegusa ufagio at least mwezi mara moja, pamoja na shughuli zinazofanikishwa na Baraza la Manispaa, basi tutajikuta tutafika kuwa na mji safi, kwa sababu hilo ndo lengo la kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kuhakikisha Zanzibar inakuwa safi na salama. Kwa hivyo ningependekeza mkuu wa kitengo cha mazingira hapa tutizame jinsi gani ya kufanya shughuli kama hii endelevu at least once a month. Tunakusanyana sehemu, tunaamua twende wapi, tunafanya, na pengine vile vile Baraza la Manispaa Wawe tunaendelea kufanya kazi kwa karibu, kwa sababu hili letu sote. Kuwepo kwa mkurugenzi wa mazingira inaonesha uhasilia wa umuhimu wa kufanya kazi pamoja. Mazingira yakiharibika, basi afya za wananchi nazo vile vile zinakuwa ziko hatarini.
Nao madiwani na masheha wamewataka wananchi wawe na tabia ya kufanya usafi katika maeneo yao na kuishukuru ofisi ya manispaa kwa ushirikiano wao wa kujumuika katika kufanya usafi katika nyumba za wazee hao.
Washaeleza jinsi gani mazingira yanavyoharibika na matatizo gani jamii inapata. Washaeleza jinsi gani mazingira yakirutubishwa faida gani jamii inapata. Kwa mimi huko tena sitaki kuzungumza kitu kwa sababu maudhui yamekaa yamesimama sawa sawa. Mimi kubwa langu nataka niendelee kusisitiza kwamba usafi ni ajenda ya awamu ya 8. Sasa mtapokuwa mnaona maeneo machafu machafu huko mitaani, hasa maeneo ya umma, basi mnakuja baraza la manispaa, mnaripoti, tunaandaa operation ya pamoja, tunalivamia ile eneo, tunaweka sawa, kwa sababu tumegundua wananchi wavivu. Wananchi wavivu na mentality walionayo kwamba usafi unafanywa na manispaa. Kwa hiyo yale mazingira wameyatelekeza, wameyaacha kabisa, wanasubiri sisi manispaa tukawasafishie.
Na kauli mbiu ya mwaka huu ni kuimarisha mifumo ya afya ya mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya mazingira. Kwa hiyo leo hii tuko katika Amani hapa kwa wazee kwa ajili ya kuweza kufanya usafi kama anavyosisitiza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba lazima mji uwe safi kwa ajili ya kuimarisha haiba ya Zanzibar.
Kwa hivyo tunashukuru kwamba leo zoezi hili tumeshirikiana pamoja na manispaa ya mjini na wilaya pamoja na sehemu nyinginezo vile vile, na mpaka sasa hivi tunaendelea nalo uzuri, tuko katika kulikamilisha. Na tunashukuru vile vile kwamba, na msisitizo zaidi kwamba tuna hospitali hapa karibu, kwa hivyo lolote linalowakuta wazee tunawasaidia. Sasa nawashajiisha wenzangu kwamba wazee tusiwache mkono, mbali ya hawa waliokuwa hapo, hata hawa ambao wako mitaani wazee wetu tuwashughulikie vya kutosha, kwa sababu wao ndio waliotufikisha hapa tulipo. Sasa tukiwadharau itakuwa kama tumedharau kila kitu kilichotokezea. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba kila mmoja wetu ahakikishe kwamba mzee wake popote anapomkuta anamshughulikia vya kutosha.
Naomba litakapotokea agizo jingine kama hili, basi tuje kuwahami hawa wazee wetu mndani. Sisi watu wa wadi, watu wa shehia, tunajitihada sana kuja kufanya usafi katika maeneo haya. Sasa na nyie nakuombeni, kwa kuwa wazee walikuwa humu ni wazee wa maeneo yote ya nchi yetu iliyotuzunguka. Kwa hivyo naomba sana tushirikiane, litakapotokea zoezi jingine tuje kufanya kazi kwa mashirikiano.
Tunashukuru sana kwa mashirikiano ya wenzetu wa manispaa mjini, tukiambatana na wenzetu wa kitengo cha afya mazingira katika kuadhimisha siku hii. Wito wangu kwa wanajamii, tujitahidini kutunza mazingira na tuelewe kwamba jukumu la kutunza mazingira na usafi si wa manispaa peke yake, bali ni wa kila mwananchi, na yeye ana jukumu la kutunza mazingira yake na kufanya usafi katika maeneo yake. Kwa hayo machache, nashukuru kwa wote ambao wamefika kuja kutusapoti na kutunga mkono katika kuiadhimisha siku hii ya afya na mazingira ambayo inaadhimishwa kila mwaka tarehe 26 mwezi wa 9. Asanteni.
Wakizungumza wanafunzi kutoka chuo cha Mwalimu Nyerere Zanzibar wamesema wananchi wanatakiwa kuunga mkono sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kusema kudumisha usafi ni kuleta kipaumbele cha maendeleo katika nchi yetu.
Kwa jina naitwa Ali Hamad Salim, ni mwanafunzi kutoka katika chuo cha Kumbukumbu Mwalimu Nyerere katika fani ya bachelor degree katika Management of Social Development. Tumekuja hapa tukiwa ni wanafunzi kutoka sehemu ya manispaa ambao kwamba tulienda kufanya field yetu kule. Kwa hiyo tumeungana na wenzetu hapa Wizara ya Afya kwa ajili ya kuja kuadhimisha siku hii ya usafi, na tumekuja hapa tumefanya usafi katika eneo hili la wazee lililopo shehia ya Nyerere na isi kama hivyo. Kwa hiyo kijumla ni kwamba tunafarijika sana kuona kwamba wenzetu tumeshirikiana nao katika kuadhimisha siku hii. Kijumla ni kwamba mambo mengi yameshazungumzwa, lakini nilitaka kuzungumza kitu kidogo. Sisi ni wananchi na Ni aibu sana kwamba mwananchi akashindwa kuunga mkono sera ya serikali. Lakini pia ni aibu sana mtumishi wa umma kushindwa kuunga mkono sera ya serikali. Lakini sera ya serikali mara nyingi huwaga inasimamiwa na rais mwenyewe. Rais mwenyewe kauli mbiu yake inasema ni anataka Zanzibar iwe safi. Na sisi ni wanafunzi ambao kwamba tuko katika fani ya maendeleo, na tunafahamu kwamba bila ya usafi hamna maendeleo, kwa sababu nafikiri mnafahamu kwamba ukitokezea matatizo ambayo kwamba kama maradhi yanasababishwa na uchafu. Kwa hiyo ukitokezea maradhi, maendeleo yatakuwa duni, kwa sababu inabidi kwamba serikali ianze kufuatilia ishu za maendeleo, ianze kutatua matatizo ya kimatibabu. Mfano kama kipindi kilichopita kulitokezea ishu ya corona. Corona ilikuwa ni matatizo, ni majanga. Kwa hiyo mliona nchi nyingi zilianguka kiuchumi. Kwa maana hiyo tunawaambia wenzetu au wananchi kwa ujumla kwamba wajitahidi kufanya usafi ili kwamba kuipa moyo serikali, kwa sababu serikali iangalie issue nyingine, sio kwanza kusafisha katika miji.
Na leo tupo katika siku ya afya na mazingira duniani. Na maana tupo hapa kwa ajili ya kudumisha na kuendeleza usafi katika nchi yetu ya Zanzibar na dunia kote kwa ujumla. Naweza nikasema kwamba usafi ni jambo muhimu sana. Tutakapodumisha usafi, maendeleo ya nchi ndio yatapokuwa na kipaumbele. Fahamu? Na usafi ndio amani. Fahamu? Walioko kwa wasafi wote ndio wenye amani. Lakini uchafu hakuna amani, tuko wachafu. Na maana ninachosema kwamba sisi Baraza la Manispaa na jamii zote kwa ujumla tushirikiane kinaga ubaga katika kuendeleza usafi. Tusafishe mazingira yetu. Kila mwanajamii ana haki ya kusafisha mita 10 around the nyumba yake. Na maana kwa mantiki hiyo tunachotakiwa kwamba sisi manispaa, Baraza la Manispaa, tuje kuchukua taka zako tu na sio tuje kukusafishia. Wewe ni uwe ni mzalendo katika kujitolea katika kusafisha mji na kusafisha mazingira yako. Sisi Wizara ya Afya tunapokea kesi nyingi ambazo zinasababishwa na uchafu, na serikali inatumia gharama nyingi kwa ajili ya kufanya nini? Ya kutibu maradhi ambayo yanasababishwa na uchafu. Tunakuona kwamba serikali inatibu polio, serikali inatibu vipindupindu, serikali inatibu malaria. Ukiingia mitaani watu wanachuririsha maji machafu, wana mashimo hayafunikwi. Ina maana kama serikali itakuwa inatumia pesa nyingi kwa ajili ya kudumisha afya, basi mambo mengine ya kiuchumi na kimaendeleo yatafanya nini? Yatakwama. Ina maana kama tunataka maendeleo katika nchi yetu, tuwe wasafi.
Aidha, katika siku ya afya na mazingira kulitolewa huduma mbalimbali za upimaji wa afya katika nyumba za wazee, ambapo afisa wa afya wa mazingira Salum Saleh Mwinyi amesema lengo la kupima afya ni kujua maradhi mbalimbali na kutoa wito kwa wananchi kufahamu juu ya swala zima la kinga.
Leo ni siku ya afya na mazingira ambayo inaadhimisha duniani kote. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba watu wanafahamu ule umuhimu wa usafi wa mazingira pia na masuala ya kukinga kwa ujumla. Hivyo leo katika shughuli yetu hii tulishiriki katika masuala ya usafi katika eneo hili la wazee Sebleni, lakini pia tuliona kama ni siku ya kinga, pia tuhusishe swala zima la kuhakikisha kwamba tunawapima watu maradhi mbalimbali. Moja wapo kati ya hiyo tumepima BMI ambayo tunasema uzito na urefu, kuangalia je, mtu yupo katika level gani ya kiafya katika masuala ya uzito. Pia tumepima sukari ili kuangalia sukari, kuangalia wingi wa sukari katika damu. Pia tumepima swala zima la pressure ili kumpa mtu alert ya kwamba yuko hali gani katika afya yake. La pili, pia tumetoa huduma za COVID moja kwa moja hapa kwa kushirikiana na hospitali ya Sebleni hapa tumeshirikiana katika utoaji wa chanjo na watu wameshiriki katika chanjo. Pia tulikuwa na dawati la ushauri na saha ambapo watu walikuwa wapata ushauri na saha mbalimbali pamoja na kupatiwa dawa kwa wale ambao wataonekana wana hitaji hilo. Wito wangu kwa wananchi na watu wengine kwamba wafahamu swala zima la kinga na kwamba kuna watu responsible wa kinga ambao wanaitwa maafisa afya mazingira ambao lengo lao kubwa na wamesomea taaluma ya kukinga. Hivyo kwa wananchi watapokutana nao wachukue ushauri na saha au kitu chochote ambacho wataambiwa, kwa sababu wanachoambiwa huwa ni kitu ambacho kinazungumziwa kwa tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika Na wanachozungumza lengo lao ni kukinga. Hivyo watavyoona katika mazingira yako, ujenge heshima kwake, umsikilize, kwa sababu yeye amesomea kukukinga wewe kupata maradhi mbalimbali. Na kweli tukisikiza ushauri na saha, haya maradhi mengi yanaepukika.
Kila ifikapo tarehe 26 Septemba duniani kote huadhimishwa siku ya afya ya mazingira, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuimarisha afya ya mazingira kwa maendeleo endelevu. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.